قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري. قد كفى.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam alqail thalathatun la turfa'u salatuhum fawqa ru'usihim shibra wa minhum rajulun amma qaumun wa hum lahu karihun wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao wanatufuatilia katika vipindi vyetu hivi vya kitabu cha Bidayatul Hidaya, kitabu cha Imamu Al-Ghazali, tukiwa leo tumo katika mwendelezo wa vipindi vyetu hivi. Tulizungumzia katika durusi zilizopita au katika halakati zilizopita nyuma juu ya mambo ambayo yanampasa imamu kuyachunga, na vile vile tukaelezea mambo ambayo yanampasa maamuma kuyachunga, vipi anatakiwa awe imam na vipi anatakiwa awe maamum. Tukaelezea mambo mengi na tukamalizia katika suala moja lililokuwa muhimu sana ambalo maamuma anatakiwa lazima alifanyie kazi. Jambo lenyewe Al-Imamu Al-Ghazali akatuambia, wala yaqumu ahadun min alqaumi hatta yaquma al-imam, hatakiwi mtu yoyote asimame baada ya kumaliza sala mpaka pale ambapo imamu atasimama na kuondoka katika sehemu yake ile ambayo amekaa. Na hii tukasema kwamba ni katika adabu ambazo mafkuda zimekosekana sasa hivi katika jamii yetu na katika misikiti yetu. Mujarrad tu imamu anapotoa salamu, basi kila mmoja huwa ananyanyuka na kumwacha imamu peke yake au na baadhi ya watu tu katika msikiti. Lakini utaratibu wa dini yetu, kwa kuwa huyu umekujikubalisha kumfuata, basi vile vile unatakiwa uendelee kumfuata mpaka katika taratibu nyingine za nje ya sala. Kwa hiyo inapomaliza sala, imamu anapotoa salamu, kila mmoja anatakiwa abakie katika eneo lake lile lile ambalo amesali mpaka imamu anyanyuke na kuondoka katika sehemu yake ile. Hizi ndizo adabu ambazo tumefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukiendelea na mambo ambayo anatakiwa imamu na maamuma yachunge katika sala au katika jamaa, anasema kwamba al-imamu anatakiwa wala yakhtassa al-imamu nafsuhu au nafsahu bidduai fi al-qunuti au fi qunuti subhi. Imamu katika mambo ambayo anatakiwa ayarai ni kuomba dua katika raka ya pili ya swala ya alfajiri. Dua hii ni maarufu ambayo inaitwa al-qunut, na neno al-qunut asili yake manake daa, qanata bi maana daa, yani ameomba dua. Kwa hiyo imepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hakuondoka duniani basi isipokuwa kwamba alikuwa akiomba dua katika sala ya alfajiri. Kwa hiyo dua hii ambayo ataiomba imam, hatakiwi imamu ajihusishe yeye mwenyewe nafsi yake kwa kusema Allahumma hdini, ewe Mola niongoe mimi, nipe hidayah mimi. Maana yake pale anaongoza watu, yeye ni imam. Kwa hiyo dua yake ile ambayo ataiomba lazima iwajumuishe na wale ambao wanamfuata. Kwa hiyo hatakiwa ajihusishe yeye katika dua, bali yaqul, bali atakiwa aseme Allahumma hdina, ewe Mola tuongoe sisi hapa tuliokuwepo sote. Yani awe ni yeye na wale ambao wanamfuata. Wayajharu bihi, na anatakiwa dua yake ile ailete wazi wazi, aidhihirishe. Wayuaminu alqaumu, na wale wanaomfuata waitikie amin. Wala yarfauna aydiyahum idh lam yathbut dhalika fil akhbar. Imam al-Ghazali hapa yeye amesema kwamba hawatakiwi maamuma wala imamu anyanyue mikono yake kwa sababu hakuna hadithi iliyokuwa sahihi. Lakini kauli hii ni dhaif. Kauli hii ya Imam al-Ghazali aliyoeleza hapa ni dhaifu, bali sahihi Imamu anatakiwa anyanyue mikono yake. Imamu anatakiwa anyanyue mikono yake wakati anaomba dua ya kunut. Na vile vile maamuma nao wanatakiwa wanyanyue mikono yao wakati wanaitikia dua ya kunut. Hivi ndivyo ambavyo imepokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya al-Imam Ahmad fi musnadihi an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu annahu qala, Anas anasimulia kwamba amesema, raaitu rasulallahi sallallahu alayhi wasallama kullama salla alghadata rafa'a yadayhi yad'u alaihim, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi inaendelea mbele, lakini kwamba kila alipokuwa akiswali sala ya asubuhi alikuwa akinyanyua mikono akiwaombea wale ambao walikuwa wameua masahaba wengi kama zilivyokuja katika riwayat. Warawa al-Hakim fi al-Mustadrak an Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i min salati as-subhi fi ar-rak'ati ath-thaniya yarfa'u yadayhi fiha fayad'u bihadha ad-du'a, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa hunyanyua kichwa chake baada ya anaponyanyua kichwa chake kutoka katika rukuu ya swala ya asubuhi ya rakaa ya pili, hunyanyua mikono yake ndani yake na akaomba dua hii, Allahumma hdini fi man hadait, mpaka mwisho. Ewe Mola niongoe katika wale miongoni mwa uliowaongoa, mpaka mwisho wa dua. Na vile vile akasema wa amma raf'u alyadaini fi ghairi qunuti salati wa mashu alwajhi faqad rawa al-Bukhari fi sahihi. Vile vile ama kunyanyua mikono katika dua isiyokuwa ya kunuti, na vile vile kufanya nini? Kupangusa mikono au kupangusa uso, kwa maana nakusudia unapoomba dua pengine nje ya sala. Unapoomba dua nje ya sala, je, hukumu yake inafaa mtu kunyanyua mikono au haifai? Na vile vile kupangusa uso kama vile tulivyozoea, je, hii kwamba ni sahihi au sio sahihi? Vile vile imekuja hadithi ya Abi Sa'id au ya Abi Musa radhiyallahu anhu kwamba daa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi raf'i thumma rafa'a yadayhi wa ra'aytu bayadha ibtayhi, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba dua na akinyanyua mikono yake mpaka weupe wa kwapa zake unaonekana, kuonesha kwamba vile vile ni sunna unapokuwa nje ya sala, unapoomba dua unyanyue mikono, na vile vile baada ya hapo upanguse uso wako, kwamba hivi ndivyo ilivyopokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kauli iliyokuwa sahihi kwamba mtu anatakiwa anyanyue mikono anapokuwa anaomba dua ndani ya sala. Na akasema alimamu hapa katika kusherehesha, wafaraqa ad-da'awati fi akhir at-tashahhudi la yusannu raf'u bisababiha al-yadani, ama dua ambazo zinakuwa zinasomwa mwisho wa kitu gani? Wa tashahud, yani ndani ya sala, mwisho wa tashahud, kwamba sio sunna mtu kunyanyua mikono wakati analeta dua zile, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi al-qabri wa min fitnati masihi ad-dajjal ila akhir hadhihi al-ad'iya, kwamba sio sunna mtu kunyanyua mikono pale. Kwa sababu gani? Lianna lahuma wadhifatun fi tashahud, kwa sababu vidole au na mikono inakuwa ina kazi maalum katika tashahud. Miongoni mwa kazi zake ni kufanya nini? Unatakiwa mikono ile sunna kuiweka katika mapaja. Kwa hiyo utakicha na pale unyanyue, halafu uombe dua au uombe dua. Unatakiwa unyanyue mikono kwa sababu mikono pale ina kazi maalum na utaratibu maalum, inatakiwa kazi yake ifanye. Lakini wakati wa qunut mikono haina kazi yoyote. Kwa hiyo bila shaka kwamba kuwa na kazi ya kunyanyua mikono na kunyanyua mikono yako kunyanyua juu, basi bila shaka itakuwa hii ni sehemu, ni kitu ambacho kilikuwa ni munasibu wakati wa ule, bali itakuwa ndio laiq kwa dua, mtu anyanyue mikono. Hivi ndivyo ilivyokuja katika Ihya na vile vile ilivyoelezwa katika At-Tuhfa. Na ndio bado tukasema kwamba kauli hii ya Imam Ghazali hapa sio mu'tamad, kwa sababu kauli yake katika kitabu cha Ihya Ulumuddin, kitabu chake kingine, imekwenda kinyume na maelezo yake ya hapa kwamba ni sunna mtu kunyanyua mikono katika dua ya kunuti. Lakini akasema wala yundabu mashu al-yadaini ba'dahu fi salah, lakini sio sunna mtu kupangusa mikono yake au akapungusa uso anapokuwa anaomba dua ya kunuti katika swala, bali nje ya swala inakuwa ni sunna kama vile tulivyosema. Kwa hiyo kauli iliyokuwa sahihi kama tulivyosema kwamba anatakiwa afanye nini? Anyanyue mikono yake na aombe dua, na hii ndiyo kauli iliyokuwa mu'tamad na iliyosihi katika hadithi nyingine ambazo zimepokelewa na wanazuoni hao tofauti.
Akasema wa yaqra'u baqiyata alqunuti min qawlihi, lakini maamuma yeye anatakiwa asome mwisho wa kunuti, yani min qawlihi fa innaka taqdi wala yuqdha alaik, kuanzia hapa mpaka mwisho wa kunuti anatakiwa aitikie, yani aombe au aseme maneno haya fa innaka taqdi wala yuqdha alaik wa innahu la yadhillu man walait, kwa sababu anasema wanazuoni hizi ni thanaa, hii ni kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kila mmoja anatakiwa imamu amsifu Mwenyezi Mungu na maamuma vile vile anatakiwa amsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana tukaambiwa hapa inampasa maamum mwenyewe ayaseme maneno haya fa innaka taqdi wala yuqdha alaik wa innahu la yadhillu man walait wala ya'izzu man adait tabarakta rabbana wa ta'alait falakal hamdu ala ma qadait nastaghfiruka wa natubu ilaik. Anamalizia na imamu atamalizia wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ambapo hapa sasa anatakiwa maamuma aitikie amin, kwa sababu hii ni swala ya Mtume, ni moja katika dua. Kwa katika hapo anatakiwa vile vile amswalie na aitikie amin. Kwa hiyo atamalizia kusema maamuma fa innaka taqdi wala yuqdha alaik mpaka mwisho, na ikiwa hawezi kusoma hayo basi atasema bala wa ana ala dhalika minashahidin, au atamsikiliza au atasema ashhadu, au atanyamaza na kumsikiliza imamu wake, na wala hatakiwi alete taamini kama tulivyosema, isipokuwa baada ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imamu anatakia amin kwa sababu swala ya Mtume ni moja katika dua. Nafikiria hayo ni maelezo mafupi ambayo anatakiwa mtu lazima ayazingatie anapokuwa anaswali swala ya alfajiri katika masala mazima ya kunuti. Halafu akaendelea kusema alimamu hapa, wala yaqifu almamumu wahdahu bal yadkhulu fi safi au yajurru ila nafsihi ghairahu. Anasema kwamba hatakiwi maamum akae kuswali katika safu peke yake, kwa sababu kuna khilafu za wanazuoni kwamba wanasema yule ambaye anayeswali katika safu swala yake inakuwa ni batil, safu ya peke yake anakuwa swala yake inakuwa ni batil. Kwa hiyo kutoka katika khilafu, ndio maana wanazuoni wakasema hatakiwi maamum aswali katika safu hali ya kuwa amesimama peke yake wahdahu, bali anatakiwa ajipenyeze katika safu ya mbele au amvute mtu mwingine ili kwamba aje kuswali naye. Kwa hiyo kwanza ataleta takbiratul ihram, halafu atamvuta mtu ambaye yuko katika mbele yake, anatakiwa arudi zake nyuma, na yule ambaye yuko mbele hatakiwa afanye ukaidi kwamba ajizuie, anatakiwa kwamba lazima awe ni faqihi, awe anaufahamu masala mazima ya kifiqhi. Anapovutwa na imamu na mwenzake, anatakiwa arudi nyuma polepole ili amuunge mkono, ili kwamba yule mtu asiswali katika swala ile peke yake, kwa sababu wako wanazuoni ambao wamesema lau kama ataswali peke katika safu basi swala yake inakuwa ni batil, kama kina Imam Ahmad bin Hanbal wa Ibn al-Mundhir wa Ibn Khuzaima na al-Imam al-Humaidi. Hawa wanazuoni ni katika wanazuoni ambao wamesema mtu ambaye anayeswali katika safu peke yake basi swala yake inakuwa ni batila. Kwa hiyo ndio maana ikawa ni sunna kwetu sisi kama ni madhehebu ya Imam Shafi'i kwamba mtu anayekuja akawa safu yake pale yuko peke yake, ima anaweza akapata subra kidogo akamsubiri mtu, au akajipenyeza safu ya mbele, au akamvuta mtu ambaye yuko mbele yake, na yule mtu anatakiwa akubali kumuunga mkono mwenzake ili kwamba atoke katika hizi khilafu za wanazuoni. Kwa hiyo ni katika mambo ambayo anatakiwa ayazingatie maamumu hayo. Lakini kuna shuruti za imam ambazo ziko 16 na ni muhimu vile vile tukazifahamu. Katika sharti za imamu at-tamyiz, kwamba imamu lazima awe mumayyiz, asiwe ni mtoto mdogo, awe ni mumayyiz. Na mumayyiz wanazuoni katika kumwelezea wametofautiana. Kuna ambao wanasema ni yule mtu ambaye au ni yule mtoto ambaye amefikia umri wa miaka 7, kwamba chini ya miaka 7 inakuwa sio mumayyiz, kwamba hawezi mtu huyu au mtoto huyu kuweza kumswalisha mtu. Anatakiwa mtoto awe ni mumayyiz, ndiye ambaye anayefaa kuwa imam. Kwanza awe ni mumayyiz. Na wengine wakasema kwamba mumayyiz ni yule mtoto ambaye aliyekuwa anaweza kustanji mwenyewe, yani kujitoharisha mwenyewe, anayeweza kujisafisha mwenyewe na kuvaa nguo zake mwenyewe. Huyu mtoto anakuwa ni mumayyiz. Wengine wakasema kwamba mumayyiz ni mtoto ambaye anaweza kutofautisha baina ya kulia na kushoto. Wengine wanazuoni wakasema kwamba mumayyiz ni mtoto ambaye anayeweza kutofautisha baina ya tende na kaa. Lakini kauli iliyokuwa mu'tamad, mtoto mumayyiz ni yule mtoto ambaye aliyekuwa anaweza kujitoharisha mwenyewe, kuvaa nguo mwenyewe na anaweza kujisimamia kula chakula chake mwenyewe. Huyu ndio anayekuwa mumayyiz. Huyu ndio ambaye tunaweza tukamfuata katika swala.
Japokuwa haipendezi kuswalisha mtoto mdogo hali ya kuwa watu wazima wapo, na katika dalili za kiyama anasema kwamba watakuwa misikitini kila mtu nakimbia kibla mpaka itakuwa watoto wadogo ndio ambao wanaotasaddar na wanaongoza watu katika swala za jamaa. Kwa hiyo madamu watu wazima wapo ambao wanaifahamu swala vizuri, basi ni bora zaidi wakatangulia watu wazima kuliko kutangulia mtoto. Lau kama itakuwa hapana mtoto mwingine hapana mtu mwingine akuswalisha yoyote isipokuwa mtoto huyu ambaye alikuwa ni mumayyiz au alikuwepo wote haifahamu swala isipokuwa yeye, basi anaweza akatangulia kwa imam. Kwa hiyo kwanza awe ni mumayyiz, na mumayyiz tumemweleza ni ametazama katika sheria katika sura tofauti. Sharti ya pili al-aqlu, yani kwamba haifai imamu kuwa mwandazimu, yani mtu ambaye alikuwa mpungufu wa akili, lazima awe aqilun, lazima awe ni aqilun, awe ni mtu mwenye akili. Sharti tatu alislam, lazima anayetuongoza awe ni Muislamu. Lau kama atatuongoza mtu aliyokuwa sio Muislamu, ikaja ikatubainikia baada ya hapo, basi swala zile tutazilipa. Vile vile adhukura, lazima anayetuongoza awe mwanamme, na hasa ikiwa na sio hasa tu inavyotakiwa kwamba ikiwa anayeongoza watu ni mwanamme, ama ikiwa ni mwanamke anawasalisha wanawake wenzake, sawa, hiyo si tatizo. Lakini ikiwa imamu maamuma ni wanaume, basi vile vile anatakiwa imamu awe mwanamme. Lau kama imamu atakuwa mwanamke, wakaja tukaja tukabainisha kwamba tumeswalishwa na mwanamke, basi swala yetu ile itakuwa ni batili na itajibikia sisi tufanye nini? Swala ile tuirejee. Au ikawa wanaoswali nyuma ni makhuntha, makhuntha ambao walikuwa bado hali yao haijabainika. Khuntha ni yule mtu ambaye alikuwa ni kiumbe au ni mtu ambaye mwenye jinsia mbili na jinsia zake zile mbili haikubainika ipi ambayo inaifanya kazi, kwamba je, ye huyu ni mwanamke au ni mwanamme, au mwenye maumbile ambayo yamekuwa yamefanana ya kiume na ya kike na ikawa bado hakubainika. Mtu kama huyu anatakiwa imamu wake lazima awe nani? Awe mwanamme. Kwa sababu gani? Kwa sababu ikiwa ataswalishwa na mwanamke kwa kudhania kwamba huyu ni mwanamke, alafu ikaja ikabainika kwamba ni mwanamme, basi swali litakuwa ni batil. Na lau kama ikiwa ataswalisha hali ya kuwa ni mwanamke ikabainika kwamba ni mwanamke, itakuwa swala yake ni sahihi, lakini hatuwezi kujua. Ndio maana tukaambiwa kwamba katika hali kama hii, madam khuntha hali yake haijabainika kwamba ni mwanamke au mwanamme, basi inabidi imamu wake awe ni mwanamme, kwa sababu hata kama ikija ikibainika kwamba ni mwanamke, swala yake itakuwa ni sahihi na itakuwa imesihi, kwa sababu inafaa mwanamke kumfuata mwanamme. Kwa sharti ya nne ni adhukura, lazima imamu awe mwanamme, ikiwa wale ambao watakuwa wanaongoza watakuwa ni wanaume au watakuwa wanaongoza makhuntha. Na sharti ya tano lazima awe ni mukallafan, awe ni mukallaf ikiwa vipi? Ikiwa swala ile itakuwa ni ya Ijumaa na akawa yeye ni miongoni mwa watu 40. Na tukisema mukallaf awe ni balighun aqilun, kwa sababu mumayyiz inawezekana mtoto akawa ni mumayyiz lakini akawa hajabalighi bado. Kwa hiyo ikiwa atakuwa ni imamu wa swala ya Ijumaa na yeye akawa ni miongoni mwa watu 40, yani idadi yake imekamilisha idadi ya watu 40, kwa sababu katika madhehebu yetu ya Imam Shafi'i tunajua kwamba Ijumaa, swala ya Ijumaa wala hutuba yake haijuzu ikiwa idadi ya maamuma au wanaosikiliza ile hutuba ni chini ya watu 40, swala ile inakuwa haijuzu. Kwa hiyo ili kwamba swala ijuzu na huyu mtoto aweze kuwa na huyu anayeongoza aweze kuwa imamu, basi katika swala ya Ijumaa lazima awe ni mukallaf, yani awe tayari ameshabaligh, na vile vile ikiwa kama itakuwa yeye ni miongoni mwa watu wale 40 wanaoswali. Sharti ya sita, adamu luzumi li'adati fi haqqihi, kwamba isiwe imamu inamlazimikia swala yake ile kuirejea, hata kama atakuwa mwanamme. Ikiwa swala yake anayoswali inamlazimikia yeye kuirejea baada ya swala ile, basi huyu hatoweza kuwa imamu. Kama hali gani? Kama vile mfano ikiwa mtu ametayamam kwa sababu ya baridi, yani yeye pengine anahofia tu kwamba mimi siwezi kutumia maji kwa sababu ya baridi. Mtu kama huyu sheria inamjuzishia yeye kutayamam, lakini hafai kuwa nani? Hafai kuwa imamu, kwa sababu swala yake atakapopata maji ya moto au maji ambayo anaweza kuyatawadha, atakiwa swala ile afanye nini? Airudie. Au vile vile ikawa mtu anatayamam kwa sababu ya kukosa maji katika eneo ambalo mara nyingi maji yanakuwepo. Kwa mtu kama huyu anafanya nini? Anatakiwa aswali hali ya kuwa ametayamam, lakini swala yake ile anatakiwa afanye nini? Airudie. Kwa hiyo mtu kama huyu hafai kuwa imam. Au faqidu tahuraini, Au ambaye amekosa vitahirisha viwili, hajapata maji wala mchanga wa kutayammam, vile vile mtu kama huyu hafai kuwa imamu, hatakiwi awaongoze watu. Sharti ya saba, an la yakuna hajiman bila ijtihadin, hatakiwi kuvamia, yani kuwa imamu na kuswali au kutumia chombo bila ya kujitahidi. Kama mfano anatakiwa mfano vyombo, ana wasiwasi pengine chombo hichi kimerambwa na mbwa au hakikurambwa na mbwa, ametia wasiwasi, pengine amemwona mbwa amekwenda katika chombo kile na ametia kichwa chake amefanya hivi, au pengine amemwona mbwa anatoka katika sehemu ambayo kuna chombo na maji yanatikisika tikisika. Kwa mtu kama huyu, au kuna vyombo zaidi ya viwili, hatakiwi kwamba atumie maji kutawadha isipokuwa baada ya kujitahidi kwanza na kwa dalili. Au pengine nguo yake anahisi pengine imeingiwa najis, amemuona pengine mbwa ameikanyaga, amefanya hivi. Kwa hiyo hali yoyote ambayo itakayokuwa inampelekea mtu kwamba ahitajie kufanya ijtihadi kabla ya kuswali na akawa yeye hakufanya ijtihadi, mtu kama huyu vile vile haifai kuwa imamu, kwa sababu inawezekana ikawa anaswali hali ya kuwa bado ana shaka katika nafsi yake kwamba pengine udhu wake haukusihi, au nguo aliyoivaa sio tahir, au pengine maji aliyoyatumia hayako safi. Sharti ya nane vile vile anasema maarifatu kaifiyati sala, lazima anayeswalisha au anatambua utaratibu wa swala wote. Isiwe mtu anataka kuswalisha hali ya kuwa kwamba hafahamu kaifia ya swala ikoje, utaratibu wa swala unakuwa ni vipi. Huyu mtu kama huyu hafai kuwa imam. Na ya tisa, an la yakuna lahinan lahnan yughayyiru almaana fi alfatiha, hatakiwi vile vile awe ni mwenye kuipamba ile suratul Fatiha au kuongeza engeza manjonjo katika suratul Fatiha kiasi ambacho kule kutia kwake lahni, yani kuipamba sana kwake suratul Fatiha ikapelekea pengine anavyoongeza ile sauti yake au usomaji wake ukapelekea kubadilisha maana. Mfano mtu anasoma ihdina siratal, kwa maana ukisema ata bi maana kwamba tayari ushaongeza vitu hapo, na lahni hizi au kuipamba kwako huku suratul Fatiha unaposoma, maana yake tayari inakuwa swala ile haiko sahihi. Umeongeza vitu ambavyo vinapelekea suratul Fatiha iwe ni batila. Kwa hiyo na swala yako inapelekea vile vile kubatilika. Kwa hiyo anatakiwa imamu lazima asije akawa anasoma suratul Fatiha kiasi ambacho anaongeza vitu mpaka vitu vile vinapelekea kubadilika maana za maneno ya suratul Fatiha au maana ya aya na kuongeza. Unaposema ihdina sirata, maana yake umeongeza ihdina sirata, hii ni sirata. Wewe ukasema sirata, siraa, kwa sababu ya kufanya nini? Ya kutaka kuipamba Qur'ani na kutia manjonjo na kuzidisha vitu, inapelekea mpaka inakuwa unakosea katika usomaji. Kwa hiyo hatakiwi imamu awe ni mtu ambaye alikuwa anazidisha vitu ambavyo vinapelekea swala yake ile au suratul Fatiha yake kubatilika. Mtu kama huyo hafai kuwa imam. Na sharti ya 10, an la yakuna akhras wa in kana almuqtadi bihi akhrasan aidha, hatakiwi awe ni bubu hata kama itakayekuwa atakuwa yule anayemfuata vile vile ni bubu. Imamu lazima awe anaweza kudhihirisha alfadhi zote ambazo anatakiwa adhihirishe katika swala. Na sharti ya 11, an la yakuna ummiyan, asiwe ni ummi. Al-ummi katika swala, wa huwa alladhi la yuhsinu qira'ata al-Fatiha, ni mtu ambaye alikuwa hawezi kuisoma vizuri suratul Fatiha. Huyu anaitwa ummiyu, huyu anaitwa ummi, ni yule mtu ambaye alikuwa hawezi kuisoma vizuri suratul Fatiha, kwa maana anaikosea au anabadilisha herufi. Mtu kama huyu hatakiwi awe imamu, yeye anatakiwa daima awe maamuma, kwa sababu tayari kishakuwa na athari katika ulimi wake kiasi ambacho kwamba hawezi kuisoma vizuri ile suratul Fatiha. Na vile vile ikawa maamum ni qari, yani yeye hawezi kusoma suratul Fatiha, halafu na maamuma ambaye anayeswalisha yeye ana uwezo mzuri wa kusoma suratul Fatiha. Vile vile huyu mtu kama huyu hatakiwi awe imamu, bali yule maamuma anatakiwa yeye ndo atangulie awe imamu. Na sharti ya 12, an la yakuna tabi'an li ghairihi, vile vile asiwe yule ambaye anayefuatwa, yani imamu yeye mwenyewe anamfuata mtu mwingine. Na hii inatokezea mara nyingi, mfano kwamba watu wamekuja wamekosa jamaa, pengine wameamua kwamba wanamfuata mtu katika safu ya mbele yake, halafu anakuja mtu mwingine, yeye hafahamu kwamba hawa wanamfuata mtu mwingine wa mbele.
Akaenda akamwashiria kwamba yeye vile vile anataka kumfuata yule ya nyuma, hali ya kuwa yeye mwenyewe ni maamuma anamfuata mtu mwingine. Mtu kama huyo hatakiwi awe imamu. Kwa hiyo maamuma maisha yote hatakiwi awe yeye vile vile anamfuata mtu mwingine, ili kwamba aweze kuwa imamu na aweze kufuatwa, basi asiwe yeye mwenyewe ni tabi'un li ghairi, kwamba yeye vile vile ni maamuma wa imamu mwingine wa mbele yake, au ikawa anamfuata mtu mwingine, kwamba imamu anatakiwa asiwe ni mtu mwenye kumfuata mtu mwingine. Kwa hiyo alla yakuna tabi'an li ghairihi, imamu hatakiwi aye mwenyewe kwamba ni maamuma wa mtu mwingine. Vile vile katika sharti za imamu, alla yakuna murtakiba bid'atin yakfuru biha, hatakiwi kwamba awe anafanya bid'a ambazo zinamkufurisha. Mfano wa bid'a hizo ikawa pengine anakanusha yeye kwamba Sayyidina Abubakar sio pengine sio sahaba, wakati huku unakufuru kwa sababu unaposema hivyo sio sahaba Sayyidina Abubakar, unakuwa umekanusha aya miongoni mwa aya za Qur'ani, na hii ni bid'a ambazo baadhi ya watu wanazifanya hivyo, wanamkanusha Sayyidina Abubakar kwamba sio sahaba. Na vile vile kwa hiyo jambo kama hili ambalo linakupelekea wewe kukufuru, unafanya bid'a ambayo inakupelekea wewe kufanya nini? Kukufuru. Basi vile vile hatakiwi mtu kama huyu aweze kuwa imamu kuongoza watu. Katika sharti nyingine, an yakuna dhahiru al-af'al lilma'mum lima liyatamakkana min mutaba'atihi, anatakiwa kwamba yule imamu vitendo vyake viweko wazi, ili kwamba wale ambao wanamfuata waweze kufahamu kwamba huyu sasa hivi ana rukuu, sasa hivi amekuja katika i'tidali, sasa hivi amekwenda katika sijida. Sio unaswali kwa kujibana bana kiasi ambacho watu wanakuwa kufahamu sasa hivi unakwenda kurukuu au unakwenda katika sijida. Lazima vitendo vyako na akwali zako ziweko wazi, ili kwamba yule imamu au yule maamuma ambaye anayekufuata aweze kukufuata katika hali iliyokuwa nzuri. Na katika sharti nyingine, ijtima'u shuruti salati fil imami yaqinan au dhannan, lazima sharti za swala zote zikusanyike, zijumuike na zikamilike kwa yule imam. Miongoni mwa sharti za swala, au amejistiri utupu, au amekuwa amejitoharisha, amejiepusha na najasa, ameelekea kibla, na sharti nyingine zote ambazo zinampeleka mtu swala yake kuwa sahihi. Kwa hiyo lazima masharti ya swala yale yakamilike kwa huyu nani? Kwa huyu imamu. Sharti moja tulikuwa limepungua, basi swala hatofaa mtu kama huyo kwa imamu. Pengine mtu kaswali hali ya kuwa sehemu za ambazo yeye anatakiwa lazima zistiri ziko wazi, au ameswali hali ya kuwa na najasa, au anaswali hali ya kuwa pengine hakuelekea kibla. Kwa lazima kwamba sharti zake ziwe zimekamilika, tena ima ziwe yaqinan au ziwe dhannan, kwa sababu dhanna inakuwa ni dhanna iliyokuwa kubwa sana kwamba huyu anaswali hali yakuwa yuko safi. Sharti nyingine, niyatul imama fi ma tajibu fiha niyatuha, lazima anuie imamu, yani yule anayeswalisha lazima anuie kwamba yeye ni imamu katika swala ambazo zinawajibisha yeye anuie kufanya nini? Anuie kuwa imamu. Kama swala ya Ijumaa, lazima mtu anaposwalisha watu lazima atie nia kwamba yeye ni imamu, lazima atie nia kwamba yeye ni imamu. Bila hivyo manake swala haisihi ya watu, swala inakuwa inabatilika. Lazima atie kwamba yeye atie kwamba nia mimi ni imamu, au swala ya kurejea lazima atie kwamba mimi ni imamu, au swala ambazo anazikusanya kwa ajili ya mvua lazima atie kwamba mimi ni imamu, atie nia. Au swala za nadhiri ambazo amenuia mtu kuswali kama swala ya Idi lazima atie nia kwamba yeye ni kitu gani, ni atie kwamba yeye ni imamu. Kwa hiyo anapo mtu kutia nadhiri, mimi lazima leo natia nadhiri kwamba ni swali swala ya Idi, halafu yeye akawa ndo imamu, basi lazima mtu huyu atie nia kwamba yeye ni imamu. Bila hivyo swala yake inakuwa sio sahihi. Kwa hizo ni katika sharti miongoni mwa sharti za imamu au sharti za imamu 16 ambazo tumezitaja, ambazo anatakiwa lazima imamu azitimize ili kwamba aweze kuwa imamu. Na insha Allahu taala tasimamia hapa. Mwenyezi Mungu atujalie kwamba min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alu alhazna idha shi'ta sahla. Ij'al umurana kullaha sahla birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ashfi mardana marda almuslimin. Allahumma ashfi mardana marda almuslimin. Allahumma ashfi mardana marda almuslimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري.